Wangapi tulikuwa wote jana? Mnipungie mkono. Na mdogo wangu mmoja amenitumia message leo, ananiambia tulikuwa tukisali naye hapo Uyombo. Kwa hiyo cha kwanza alinitania, ameniambia vipi umepona? Lakini cha pili alinitumia jina eti la, unajua kuna watu wanakumbuka vitu vichache, hawakumbuki vitu vyote unavyosema. Yeye amekumbuka tu habari ya yule chizi na ameniambia bado yupo na jina lake anaitwa Kiza. Watu wa Mungu, tangia nimeanza nilisema haya majuma matatu nitazungumza mahusiano kwenye nyanja tatu. Ya kwanza nilisema tutazungumzia mahusiano kati ya kwangu na Mungu, na ndio ambayo nimeendelea nayo mpaka nilipofikia jana. Na Mungu akitubariki wiki hii tutamalizia mpaka inaisha hii wiki, tutamaliza mahusiano kati ya mtu na Mungu. Lakini aina ya pili ya mahusiano ambayo tutajifunza ni mahusiano ya sisi kwa sisi. Hapo ndipo tutaangalia familia, single na watu wengine. Lakini aina ya mwisho ya mahusiano ambayo tutajifunza ni mahusiano kati yangu mimi na mazingira yanayonizunguka. Haya ndiyo mambo matatu ambayo tutajifunza. Lakini tuendelee na somo la jana. Mwaka 96 ulikuwa mwezi wa 6 tarehe 27 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Mama yangu mzazi alifariki. Huyu mama alikuwa ameacha watoto wanne. Mimi ni mtoto wa tatu kati yao watoto wanne. Na kati yetu sisi watoto wanne, wawili tulikuwa tuna baba mmoja, wenzetu wawili walikuwa na baba zao. Sasa alipotokea msiba umeshaisha, wanandugu walituita ili wagawane watoto. Sasa kila lilipofika jina langu hakuna aliyenitaka. Nakumbuka kwenye kile kikao nilijisikia vibaya sana, kwa sababu aligeukiwa wa kwanza, wewe utamchukua, anasema nani? Anageukiwa wa pili. Kwa hiyo kikao kizima kilichokuwepo pale siku hiyo hakuna hata mmoja ambaye alisema yuko tayari kufanyeje? Kunichukua. Sikiliza vizuri, hata ningalikuwa mimi nisingejichukua. Unajua kuna wakati naweza nikasema kitu usinielewe, hata ningalikuwa mimi mwenyewe mimi nisingejichukua. Lakini sikilize vizuri ninachotaka uondoke nacho. Baada ya watu wote kunikataa, kitu cha kwanza ambacho nilikifanya bila mimi kujua, lakini nilikuja kujua baadaye, kilikuwa kina maana kubwa sana maishani mwangu. Mimi mwenyewe sikujikataa. Ndugu wote wananiona, wanachokiangalia ndugu, kinachowafanya wasinichukue, nilikuwa muuni. Kinachowafanya wasinichukue, mvuta bangi. Kinachowafanya wasinichukue, mwizi. Lakini hivi vitu vyote ninavyovitaja kwenu sio vitu ambavyo nilizaliwa navyo, sio ndivyo nilivyo, ni vitu ambavyo nilikutana navyo njiani. Sasa watu hawanioni mimi, wanaona tabia nilizo nazo. Kwa hiyo walinikataa sio kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya tabia. Lakini cha kwanza ambacho nilichokifanya mimi, nilijiuliza, hivi mimi niko hivi tangu kuzaliwa? Kumbukumbu zangu zikanikumbusha kwa mara ya kwanza nimeanza kuwa mtu wa ajabu. Niliwahadisia jana. Kwa mara ya kwanza ile siku ambacho niliachishwa shule, nikaanza kuuza kashata, nikakutana na kundi la wavuta bangi, nikaingia. Kwa hiyo kuna mwanzo wa hii tabia nilionayo, na unisikilize vizuri. Kama kuna mwanzo wa hii tabia nilionayo, niamini ninachokwambia leo, kuna mwisho wake pia. Binti mmoja alinitembelea kuongea na mimi, akaniambia alichukuliwa na mjomba wake baada ya wazazi wake kufa kuja hapa Dar es Salaam. Na kwa bahati mbaya ugomvi ukatokea kati yake na mjomba wake, wakamfukuza. Huyu binti ananiambia siku ya kwanza alilala barabarani. Siku ya pili akiwa ana haha kwa kwenda kulala, akachukuliwa na mwanaume akalala kwake, akawa mke. Yule mwanaume aliishi naye siku tatu. Kumbe huyu mwanaume ana kundi la wanawake ambao anawauza. Alipokaa na huyu binti siku tatu, siku ya nne akamwambia huwezi kukaa bure. Akamkutanisha na wadada wanaojiuza, akaingia kwenye kujiuza. Mpaka anaongea na mimi ana miaka 7, ananiambia sina raha ya dunia na ninatamani kufa. Nisikilizeni mliokuweko hapa na mnaonisikiliza mbali. Namna ya tabia ulionayo, namna watu wanavyokusema, Picha inayochukuliwa kuhusu wewe isikutishie, usijidharau, usijione haufai. Anza kukumbuka hako katabia ulikonako ambako asili yake sio kako, kalianza lini. Ukiweka hiyo notation kichwani utakuja kugundua kumbe hapa lilianza tatizo. Kama tatizo lina mwanzo, na kuhakikishia lina mwisho. Sasa wengi tunachokikosea, wengi wetu, ukishaambiwa hivi wewe ni muuni tu, wewe ni mvuta bangi, wewe ni waovyo, na wewe unajiambia hivi mimi ni muuni, mimi ni mjinga, mimi ni mvuta bangi, alafu unajisusa. Na ukishajisusa unakuwa mtu wa ajabu mara ngapi? Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23 fungu la 7 inasema maana tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Kitabu cha Zaburi 39. Sisi tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu, Zaburi 39 fungu la 14, tena ya kutisha. Lakini hapo hapo ukienda Mwanzo 1:26 inasema hivi, mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa nisikilize, tabia yangu inayojajiwa na watu sio asili yangu, ila ni matokeo ya mazingira na uchaguzi nilioufanya. Kama mazingira yanifanya nichague kuwa wahovyo, pia hayo hayo mazingira yanaweza kanifanya nikachagua kuwa wa maana. Kwa hiyo kinachotakiwa nikijua nilikokosea na uwezo wa kuanza upya, maana ninajua nilikokosea ni hapa. Kama nilikokosea ni hapa, basi nina uwezo wa kurekebisha na kuanza upya. Lakini wengi hawataki kujua walikokosea. Alafu angalia tulivyokuwa wajinga, tunakimbilia kwa watu watusaidie. Ngoja nikunongoneze kitu. Hakuna duniani anayeweza kukusaidia isipokuwa wewe na Mungu peke yake. Kuna wakati unakuja kumhadisia mtu, unamuongezea faida, lakini ukishajua mapungufu yako yalipo, nitakwambia kesho, unaanza kuwa wa tofauti. Kwa nini? Nisikilize. Mtu mwenye tabia ambayo mbaya, nishukulie mfano mlevi, mvuta bangi, whatever, hakuzaliwa nayo, ina sehemu ilipoanza. Na ukiongea naye vizuri atakwambia hivi, nini kilisababisha akaingia kwenye hiyo shida. Utagundua kinachomfanya anakuwa hivyo ni instruction, ni information, maelekezo aliyoyapata mwanzo akayafanyia kazi yakamfanya kuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo yeye si mtu wa ajabu, ila maelekezo aliyoyapokea ndiyo aliyomharibu akawa mtu asiyekuwa wa nini? Wa maana. Kwa hiyo usije ukajisusa, yani usije ukajiona hivi mimi ni wahovyo, mimi sifai. Hapana, hivyo hivyo ulivyo bado una thamani kubwa mbele za Mungu, maana Mungu anajivunia, anasema amekuumba kwa mfano wake. Wewe ni kielelezo tosha cha kuthibitisha Mungu ni nani na anafanya nini kwenye ulimwengu tunaoishi. Na mimi ninayeongea na wewe nina VVD. Yaani mimi hivi nayeongea na wewe niliwaambia tangu juzi hapa, mzee wangu mwenyewe naamini labda haamini akiniona hivi. Mimi nilikuwa, unafahamu pombe inaitwa gongo? Usione sura imekunjamana hapa juu, ina mengi. Mimi nilikuwa silewi bia. Mwaka sikumbuki mwaka gani ziliingia bia zinaitwa Bingwa, kama mnazikumbuka. Hizo ndo kidogo zilikuwa nikipiga zangu 5 6 akili inakaa. Lakini eti leo nimesimama afu nasikilizwa na nyinyi. Kama mimi wahovyo leo ninaweza kusimama nikasema wewe ni nani usiweze. Nisikilize, shida inaanziaga hapa. Ukianza wewe mwenyewe kujikubali kwa maneno ya watu. Niliwaambia kazi ya ubongo ule niliowaelekeza jana, so ambao una nguvu ya uchaguzi, inapokea taarifa nyingi. Mtu akikwambia hivi wewe ni mjinga, sio lazima wewe ukubali ni mjinga. Wewe ni muuni, hiyo taarifa unaweza ukaikataa. Mimi nilipokataliwa, kila ndugu akiulizwa anasema huyu nikimchukua ni changamoto. Lakini cha kwanza nilichokifanya mimi mwenyewe nilisema hivi, hivi nilivyo sivyo ninavyopaswa niwe, najua wapi nilipokosea na nina uwezo wa kuanza upya. Ndio maana nakwambia kwa mifano ambao mfano ni mimi, nisikilize. Hakuna kitu cha thamani kwenye hii dunia kama nilivyokuambia jana, kama kujijua. Kuna wengi duniani wanataka mabadiliko lakini hawajui wamekosea wapi. Yaani yeye atafuti chanzo cha kukosea kwake, ila asichokitaka ni hali yake alionayo. Anakuambia kabisa mimi hivi sitaki, hivi nilivyo sitaki, lakini hana muda wa kujitafuta. Hakuna kitu cha thamani kama kupata muda wa kujitafuta. Na mimi nikuuzie wazo, tumia hata kwa siku lisali moja, kaa zungumza peke yako.
Sasa usikae ukaanza kuzungumza hivi, mimi nakwambia, mwingine atakuona chizi. Namaanisha kaa, anza kujitafakari, jiulize we ni nani. Na kipindi unapozungumza mwenyewe, sasa binadamu wengi hawapendi kuzungumza wenyewe. Yaani ukimwacha hapa uwachukue watu 6, uwaache hapa dakika 2, ukienda ukirudi utakuta kama sio wote wameshaingia kwenye smartphone. Kwa nini hawataki kukaa peke yao? Na hawajui siri ya kujijua na kuelewa makosa yako ili uweze kujitengeneza upya. Ni lazima uwe na muda binafsi wa kujizungumzia mwenyewe, wa kujijadili mwenyewe, wa kujitafuta mwenyewe. Huu muda utakusaidia kwa sababu ndipo utakapoanza kugundua. Mimi nakumbuka nilifanya kitu nisichokijua nikiwa bado huyo kijana, lakini wakati wao wananikataa, mimi akilini naanza kujiuliza, hivi mimi nilikuwa hivi? Kilichonipelekea kuwa hivi ni nini? I was talking to myself. Sikusikiliza wanachokisema watu, nilijisikiliza mwenyewe. Kwa hiyo watu walivyosema haikuniathiri. Na mimi nina maneno mengi niliyoathiriwa na watu. Nikiwa nasoma shule ya msingi, hii rangi yangu mimi ni mweupe. Sasa nikiwa bado bado mdogo mdogo nilikuwa mweupe, afu sipendi kuoga oga. Sasa nilikuwa nikiingia darasani wenzangu wanasema hivi, mzungu poli. Kwa hiyo hilo neno lilikuwa linanifanya najisikia najichukia. Yaani akiniambia mzungu poli, alafu kichwa changu kikiangalia kwa lugha yetu ya nyumbani, hili dude la mbele tunaita ipuumi, hili lilozidi hili, mimi ni mgogo. Kwa hiyo unakuta mwingine, mwanafunzi mwingine ukiwa darasani anakutania, anakwambia lanje wina hitwa hitwe kotia jedengwa. Yaani angalia unabichwa kama sokwe. Na haya maneno nilipokuwa nikiyapokea, sikiliza nikwambie, hakuna mahali ambapo unapaswa uwe nao macho kama hapa. Nilipokuwa nikiyapokea, tafsiri yangu ndiyo ina madhara kuliko neno lako. Yaani neno unaloambiwa halina madhara, isipokuwa tafsiri ya neno unalolitafsiri wewe lina madhara zaidi ya neno alilokuambia mtu. Lakini nikaja kugundua nimeumbwa kwa mfano wa nani? Unaweza kukuta hili bichwa unaloliona baya. Ngoja nikunongoneze kitu usichokijua. Hayupo mtu kama mimi duniani. Na unaweza kukuta hili bichwa ndo linamchanganya mama mchungaji. Yaani akiliona hivi anasema marahaba Lazizi kaingia. Lakini ujinga tulionao, kuna watu tunaishi kwa maoni na mapendekezo ya watu, alafu tunajiharibu wenyewe. Unakuta mtu anakuambia hivi, hey, we dada mzuri, ila vimiguu vyako. We unaanza kuvaa nguo mpaka wapi? Na wakati mwingine ukivaa nguo imeishia hapa, hatua mbili tatu unauliza, hivi miguu yangu unaionaje? Hivi unanionaje? Mwenzio aliyokuambia siku ya kwanza hivi una vimiguu kaachelewa, alishamaliza anaendelea na maisha yake, lakini angalia we bado unaishi nalo. Yaani siku zote wewe uko nalo, mimi viguu vyangu kama chelewa. Mimi. Wakati mwenzio alimaliza na amefanya nini? Nisikilize, pokea taarifa zilizo sahihi zinazokujenga na kukufanya kuwa wa maana. Taarifa zingine zisizo sahihi achana nazo. Sisemi ufight na mtu, achana nazo. Nina kisa kimoja kiliniumiza sana. Binti mmoja alikuwa anasoma sekondari form 5. Yule binti alikuwa mzuri. Alikuwa mzuri, namaanisha kila kitu ambacho mtu anaitwa mzuri, yule binti alikuwa mzuri. Lakini kulikuwa kuna kakitu kamoja tu, samahani, tunajifunza, usinielewe vibaya, nazungumza tu ili ujifunze. Alikuwa na makengeza. Sasa alipokuwa anajiangalia yeye kwenye kioo, alikuwa hajikubali. Siku alipofuatwa na mkaka, mkaka akamwambia hivi, fulani, mimi nakupenda. Yule binti akaona ni golden chance, never come twice. Yule dada akasema, mimi mwenye haya makengeza, huyu kijana kanipenda, nakubali. Akaingia kwenye uhusiano. Mimi ninakuja kuongea naye, tulikuwa wote wanafunzi, nakuja kuongea naye, ana mimba miezi mingapi? Halafu namuuliza imekuwaje? Ananiambia kaka Peter, hivi wewe unanionaje? Haya makengeza nilivyoambiwa anapendwa, nikaona, nikamwambia dada yangu, wewe hivyo hivyo ulivyo, una kitu kinachomvutia mtu mwingine na anakipenda kuliko unavyofikiria. Nisikilizeni mnaonisikiliza, hayuko binadamu mbaya duniani, kwa sababu uzuri wa mtu uko kwa mtu. Wakati mtu anakwambia una bichwa kubwa, kuna wengine ni wanaume wameumbwa wanapenda mabichwa makubwa. Kwa hiyo yeye akikuona na hilo hilo bichwa lako anasema yes, Huyu ndio mwenyewe. Lakini sisi tunapokea maoni na mawazo ya watu, tukiisha kuyapokea maoni na mawazo ya watu tuna give up. Nataka nikutie moyo leo, haijalishi status, haijalishi tabia, haijalishi namna ulivyo, chukua hili na kuhakikishia ulivyo sasa. Ikiwa una tabia negative, hizo tabia zote ulizonazo sio wewe, ila ni mazoea uliyokubaliana nayo. Na kama ni mazoea uliyokubaliana nayo, una uwezo wa kukubaliana tena kwa mara nyingine kuyabadilisha hayo mazoea. Na mimi kesho nitakwambia njia kubwa 4 za kubadilisha hayo mazoea ambazo mimi nayeongea na wewe hapa zilinisaidia. Mnamfahamu kwenye kitabu cha Waamuzi mtu mmoja anaitwa Samsoni. Samsoni alikuwa na tabia mbaya ya mazoea, mbaya sana. Kama kuna mwanaume alikuwa na tabia mbaya ya uzinifu, alikuwa Samsoni. Samsoni alikuwa mnadhiri mwenye nguvu aliyowekewa na Mungu. Siku moja ukisoma Waamuzi 16 fungu la kwanza mpaka la 8, alikwenda kutembea kwenye kamji akakutana na mwanamke anayejiuza. Biblia inamuita kahaba. Samsoni kwa sababu ni tabia ambayo sio aliyozaliwa, ila alikubaliana nayo ikawa tabia yake, akamnunua huyu dada, wakaondoka. Wakati wako huko ndani, wale askari wa lile eneo wanalotaka kumuua Samsoni wakawa nje wamemzingira, wanamsubiri Samsoni atoke wafanye nini? Angalia alichokifanya Samsoni. Alipomaliza tabia yake mbaya, nisikilize vizuri, alipomaliza tabia ambayo hakuzaliwa nayo, ni matokeo ya uchaguzi aliyoufanya kwa taarifa zisizo sahihi alizozipokea kwenye ubongo wake, na kwa taarifa hizo akajijengea tabia ambayo sio yeye. Lakini Samsoni alipomaliza tu akapiga magoti, akaomba, akasamehewa. Na Biblia inaniambia hivi, alitoka akalibeba lile geti lililokuwa limefungwa, akalibeba geti la kubebwa na watu 72, alilibeba mtu huyu. Mungu alimrudishia nguvu na uwezo, lakini akiwa ametoka kukosea. Nini ninachotaka nikiseme kwako? Bado una nafasi ya kuanza upya. Kama Samsoni alianza upya, na wewe unaweza kuanza upya. Mungu akubariki.